Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini IGP Simon Sirro amesema jeshi la polisi linapeleka makachero wake kutoka makao makuu Dodoma katika kijiji cha Kibirashi, Elerai na Ngoroni wilayani Kilindi kufuatia mapigano kati ya wakulima na wafugaji yaliyosababisha watu 6 kupoteza maisha. Akizungumza kwenye kijiji cha wafugaji Elerai na kijiji cha wakulima Kibirashi, Kamanda Sirro anasema
Hao waliofanya haya mauaji, kama ni mume wako unampenda sana, kama ni mume wako unampenda sana, mwambie ajisalimishe, kwa sababu ukamataji ni mbaya. Narudia, ukamataji ni mbaya. Ukamataji wetu wa kutii sheria, kufuata sheria, ukikimbia nitakugonga. Sawa sawa? Nitakugonga kwa mujibu wa sheria. Nitakugonga kwa mujibu wa sheria. Wewe umefanya mauaji. Ni vizuri ukawa raia mwema ukarudi ukasema jamani, nimefanya haya mauaji.
Mkuu wa Mkoa wa Tanga Adam Malima, ambaye naye alifika katika vijiji hivyo na kuzungumza na wananchi, amesema serikali haiwezi kuvumilia vitendo hivyo.
Wametoka watu wa Elerai kwenda kupigana Ngaroni. Hata unamuona mtu pale unamtambua. Mnachopigania nini? Sasa nimekwenda pale Ngaroni, nimeshamalizana nao. Nimewaambia tatizo lenu, kalisema Bi Mwanaidi, mnatambuana kwa makabila. Wamekaa pale wanasema wao wa Iraq, hawa huko wa Masai.
Kwanza mimi kutokeza kwangu hapa, mimi na walaani sana viongozi wa wilaya ya Kilindi kwa sababu swala hili ni la muda mrefu sana. Ndugu zangu, sisi hapa Kilindi ni biashara, tunauzwa kweli kila siku, kila mwaka tukianza kilimo tunauzwa. Watu wanakufa, tunavunjwa mikono, wanakuwa walemavu.
Mgogoro wa wafugaji na wakulima katika wilaya ya Kilindi kwenye vijiji vya Kibirashi, Elerai na Ngorani umekuwa wa muda mrefu, jambo ambalo linahitaji pande mbili kukutanishwa na kumaliza tofauti zao.
Nani asiyehitaji amani? Nani asiyehitaji usalama?
Ibrahim Kunoga, Global TV, Tanga.
Swala zima na la msingi hapa ni watu kukaa meza moja kuona.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.